Wetu ni muhimu na pia kinga inaanza na mimi na wewe. Mtazamaji, tukiendelea na mengine ni kwamba taratibu katika hospitali kuu ya Mombasa zimebadilika siku moja tu baada ya kaunti hiyo kuorodheshwa kama kaunti nne zilizo kwenye hatari kubwa ya maambukizi ya virusi vya Corona. Haya yanajiri huku masharti yakiwekwa katika kivuko cha feri, abiria sasa wakitakiwa kuvaa barakao na wenye dalili za homa wakipigwa marufuku ya kusafiri ndani ya feri, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Lango kuu katika hospitali kuu ya Makadara limesalia kufungwa, kila mgonjwa au anayetembelea mgonjwa akilazimika kutumia sehemu ya nyuma kuingia hospitalini. Idadi ya wanaofika kuyatembelea wagonjwa ikipunguzwa hadi mtu mmoja tu, na ni lazima uwe umejikinga.
Tuwajibike sisi wenyewe. Sasa it begins with you. Lazima tujilinde, lazima tuvae mask, lazima tu keep distance, lazima tuoshe mikono. Sasa kwangu mimi naona nifanye haya yote, lakini mwenye kuprotect ni Mungu, lakini lile ambalo naweza lazima nilifanye, ndio maana nimekaa vile nimekaa.
Kupitia tangazo hili, taratibu hizi pamoja na muda wa saa 2 kwa siku kuanzia saa 6:30 hadi saa 8:30, wakazi wengi wameonekana kukubaliana nalo ili kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Isitoshe, ni hatia kukaa hapa nje ya hospitali kiasi cha wengine kulala.
Nakubaliana nazo, manake katika ile hali ya msongamano ndio kutakuwa na shida. Kwa hivyo ile hatua amechukua kuwa kuingia mtu mmoja mmoja ni sawa.
Hamasisho zaidi zimeendelea kutoka sehemu za nyanjani pamoja na sehemu zinazokumbwa na msongamano mkubwa wa watu katika soko la Kongowea na kivuko cha feri ambapo sheria zaidi zimebuniwa.
Hiyo 1 meter apart tunajaribu, naona Wakenya wanajaribu, lakini pia ni hard. Ingekuwa vizuri kwa feri watu wanapunguzwa, ile idadi ipungue, ndio hiyo 1 meter apart iwezekane.
To stay at home and be safe at home, especially those who have flu. We urge them to seek medical attention.
Tuomba Mungu isije ikawa mbaya zaidi, lakini ikija ikitokea magonjwa haya yakiendelea kuzidi na statistics zinatuonyesha wale ambao wanaoambukizwa wanazidi kuongezeka, itabidi jamii nzima iangalie njia ya kusaidia.
Francis.